KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana. Jina langu naitwa Nice Godfrey. Leo nimepata wasaa na muda wa kutembelea mnada ambao uko maeneo ya Kimanga Mwisho, ambao wanauza bidhaa tofauti tofauti. Kama jicho la mtaa tumeamua tutembelee kwenye mabanda mbalimbali ambavyo vinauzwa bidhaa mbalimbali, ikiwa kuna ndizi, nyanya, maembe na vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na masuala mazima ya mnada. Na leo tutapata wadau wanaozungumza kuhusiana na mnada huu na wananufaika vipi kuhusiana na huu mnada wa kila siku wa Jumatano. Karibu sana, hii ni KASACO Media.
Jina naitwa Juma, biashara yangu ni machinga mnadani. Changamoto ipo, japokuwa na faida zake zipo. Ila hususa changamoto ambayo tunakabiliana nayo labda wateja wakija, kwa sababu endapo labda mteja anaenda Kariakoo akikuta kitu labda kimepungua labda shilingi 500 au 1000, akija huku mnadani anahitaji apate yani tofauti hata na jinsi alivyochukua Kariakoo, kwa sababu unakuta labda hii hapa ni pamba stick, Kariakoo labda anauza 400, akija huku kumuuzia 500 na kuambia Kariakoo mbona anachukua shilingi 400, kwa hiyo anataka achukue bei kama ile ya Kariakoo. Kumbe asijue kwamba hata sisi wenyewe tunaenda kuchukulia Kariakoo tunaleta huku kidogo, na sisi angalau ile shilingi 100 na sisi kidogo itukizi mahitaji yetu. Ndio hivyo.
Unasema mnadani ni sehemu ambayo wanapata vitu kama ulivyozungumza hapo kwamba bei rahisi. Hasa kwa upande wenu vipi kuhusiana na hizo bei ambazo mnakutana nazo na mteja akashatoka huko nyumbani na bei yake kichwani? Sasa mnawezaje kumudu mpaka unapata mteja na unamuuzia vitu ananunua?
Changamoto ipo kwenye labda kumuelewesha, kwa sababu endapo mteja ukumuelewesha hadi ya kuelewa kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu hii hapa labda unachukulia hii ni poda. Poda hii nauza shilingi 500. Sawa. Ila mteja akija yeye hadi ya kuelewe inakuwa ni changamoto, kwa sababu vitu hivi vinajulikana Kariakoo bei zake kidogo ni hali ya chini. Ndio jinsi ilivyo. Japokuwa na faida zipo, huwezi tu kuongea labda changamoto, na faida zipo.
Faida zake ni zipi?
Faida ni kama jinsi labda tumewahi kufungua asubuhi, ni tofauti na yule mtu ambaye labda ameenda Kariakoo amechelewa kufungua. Sisi kama sasa hivi unakuta chochote ushakipata. Lakini yule ambaye hadi sasa hivi bado yupo Kariakoo, akija unakuta mauzo atakayouza na wewe ni tofauti, wewe ambaye umewahi asubuhi.
Na kuhusiana na mnada wa unaofanyika kila Jumatano, wenyewe kwani unafaidika vipi?
Si faida ipo, na sio kwamba ni kila Jumatano tu, ni siku zote. Kwa sababu labda leo tupo Kimanga, kesho tupo Moshi Bar, na kwa siku ipo minada zaidi ya 4. Bana, na sisi hii ndio kazi yetu, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Hii ndio kazi yetu ambao kila siku tunaofanya na ndio ambao inatuongezea kipato na familia zetu zinafaidika kupitia minada hii.
Jina langu naitwa Mr. Mutindi wa Mutindi, natokea Tabata Kimanga. Muuza maziwa AK maziwa Mtindi. Niambie.
Nataka nijue unanufaika vipi na mnada huu wa Jumatano kwenye maeneo haya ya Kimanga?
Mnada tunafika nao kwa sababu mnada ni mkusanyiko wa watu, kwenye watu kuna watu na kuna mengi, tunapata riziki. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Tunachokipata ni hicho hicho Mungu alichotupangia, lakini changamoto ni kama mnavyoziona sisi wajasiriamali wa Tabata Kimanga tunahitaji uwezeshaji wa aina mbalimbali kutokea kwenye jamii yetu na serikali pia kwa pamoja.
Kama upi uwezeshaji unaohitaji wewe?
Uwezeshaji ni kama unaoona hivi, tunahitaji mitaji, tunahitaji nini? So na kama sisi tunauzia hapa maziwa kwenye nini, tukikuwa na vieneo vya kuuzia maziwa hapa watu wanapata ile kuru yaliyopoa, ingekuwa poa kabisa zaidi ya.
Mnada huu unaanzaga muda gani kwa wewe ambaye unafanya biashara maeneo haya?
Kwa mwenyeji wa Kimanga mnada huu tunaanza saa 2 kamili asubuhi, wafanyabiashara wanakuwa wameshaingia, lakini kwa sisi wajasiriamali wa maziwa tunaingia kuanzia saa 6 na kuendelea. Tunapatikana hapa mnadani.
Na bei za mnada kama wewe unavyofahamu, maana wewe ni mkazi wa hapa na unajua nyanya inakuwa bei gani wakati wa mnada, na watu wanatoka sehemu mbalimbali wanafahamu kwamba kufika kwenye mnada na bei zao zinakuwa chini. Wewe kwako wewe inakuwaje?
Sasa mnadani hawa nao ni wafanyabiashara wanaopokea mazao kutoka kwa wafanyabiashara wengine. Kama kule sokoni Ilala pamepoa na huku mnadani panakuwa pamepoa zaidi. Kwa sababu hawa wanatokea Ilala wanaleta minadani na sisi tunatokea majumbani tunakuja mnadani. Lakini mnadani kidogo pamepoa kuliko magengeni. Fresh kidogo ya.
Kwa biashara yako maziwa, wateja wako mpaka kuchanga muda mpaka unaochangamka, unawezekana ukapata wateja mpaka mida hiyo watu wanakuaga wengi zaidi, au pale tu unapoanza biashara yako unaanza kuchangamka?
Mimi biashara yangu ya maziwa inamata mchana. Kama hivi watu wanapiga maakuli na mimi maziwa mtindi ndio wanatembea zaidi. Lakini pakishapoa zaidi jioni panakuwa wako kwa biashara zao na mimi nakuwa nakusanya mahesabu yangu jioni. Yeah.
Unazungumziaje serikali yetu hii kuhusiana na kuwawezesha nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali kuhusiana na minada ambayo inapatikana katika miji yetu ya Dar es Salaam? Leo tuko Kimanga, unasikia labda Jumatatu tunakuwa Segerea mwisho. Leo tuko Kimanga, zungumza na wakazi wa Kimanga na kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Serikali yetu hii ya Mama Samia kwanza tunampongeza kwa sababu amekuwa ni rais. Tunashukuru Mungu kwa hilo na tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwekea wizara ya vijana na ajira na kazi. Hiyo wizara sisi tunaona kama haitakuwa ya kisiasa itakuwa imebamba kweli kweli. Sisi tutaenda pale tutajiandikisha, tutapata mikopo, tutaendesha biashara zetu. Tunaamini hilo kwamba rais ameliona na sisi tunamuombea kwa Mungu apambane na hiyo wizara na sisi tupate mikopo fresh. Lakini hao mawaziri alioweka wasiwe mawaziri wa maneno, wafike huku mitaani tupambane nao, wakutane kina Mtindi wajue changamoto. Sio kukaa maofisini, sio kwa maofisini hatupajui, waje huku mtaani. Kama siku ya mnada waje mawaziri, waje makatibu, waje tuonane nao, wakutane na wafanyabiashara minada kama hivi ulivyoingia mtangazaji na mwandishi, waleteni waje watupe mikopo huku. Huku ndio wasiwape madalali mikopo, waje huku kwenye sekta, si tuko mitaani, wasikae huko maofisini. Lifike hilo. Si tunamwombea ishara rais, mambo yote yataenda vizuri.
Naitwa Itika Mila na vile vile ni kiongozi wa mnadani humu. Mimi kama nilikuwa mweka hazina mstaafu, lakini sasa hivi nimesimama kama mjumbe wa tume ya maadili ya watu wa mnadani. Kwa hiyo mnadani humu tupo kisheria kwanza, sababu tuna uongozi wetu ambao unaitwa UWAMIDA, ambao tunashughulika na minada yote ya Dar es Salaam. Changamoto na changamoto wateja wetu wanajulikana kwa sababu kila wiki, kama hili soko la muda mrefu la hapa Kimanga wa mnada huu na miaka kama 6 au 7 hivi, na wateja wengi washakuwa wazoefu hapa, ila changamoto tunazozipata hapa, hamna miundombinu, hamna sijui vyoo, hamna, kwa sababu vyoo hapa tunapata kwa majirani. Miundombinu mingine kama ya minada hivi ya kusimamia hapa usafiri nini, wenyewe tunajishughulisha, lakini wao kama wao wanataka kunufaika tu kuja kuchukua moja kwa moja ushuru bila kurejesha mrejesho kwetu sisi. Hilo kwetu ni changamoto sana, umeona. Lakini kuhusu biashara, kuna msimu mizuri ya biashara, msimu mibaya ya biashara. Sasa kipindi kinachokuja kama sio wafanyabiashara wa nguo, labda kuanzia huko mwezi wa 12 baada ya likizo, biashara zinaweza zikawa zinaenda vizuri. Ila kwa kipindi hiki bado ni changamoto kidogo.
Aina ya wateja ambao mnawapata nyie kama wafanyabiashara wa soko hili au mnada huu wa Kimanga,
Ni wateja ambao wanazunguka maeneo haya ya Kimanga pamoja na kutoka maeneo ya jirani, lakini pia wapo wengine wanatoka sehemu za mbali, lakini ni wachache sana. Sisi kila wiki tunapokuja kila mnada hapa ndo wazunguka hapa wanakuja kufuata mahitaji yao, hapo wanakuja kufuata kwa sababu sisi ni bado bei zetu ni nafuu kuliko kwenye masoko mengine. Pia tunawaletea moja kwa moja kwenye mazingira yao ya hapa wanapoishi, umeona. Kwa hiyo wanapata unafuu ile gharama kukutana na mafoleni labda kwenda Karume kufuata mtumba, lakini wanapokuja hapa inakuwa ni nafuu kwao. Yeah.
nini ambacho unakiomba kupitia serikali yetu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan?
Sisi tunachoomba kama unachukua ushuru waje kuboresha minada, na vile vile minada watuwekee iwe na vibali, iwe inatumilikisha moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi minada ni changamoto. Changamoto ya minada unajikuta kama hapa siku serikali ikaamua kuondoa, mnaondoa, mnaambiwa tu bana, ndani ya wiki fulani hamtakiwi kuwepo bila sababu za msingi muda mwingine, au labda mtakuta sehemu nyingine mnatumia maeneo ya watu wenyewe wanahitaji eneo lao, mtu anakuambia mimi eneo langu nataka nifanye shughuli fulani. Hatuna maeneo kabisa tuliolazimishwa moja kwa moja na serikali tuambiwa ya kufanyia mnada. Hiyo hamna kwetu sisi kwa minada yote ya Dar es Salaam hapa.
Mtazamaji wa KASACO Media, leo tuko hapa Kimanga Mwisho kwenye mnada ambao wananchi wengi wanasogeaga sogeaga mida kama hii ya saa 8 saa 8 hivi kuchukua mazagazaga. Kama unavyoona kuna mazagazaga ambayo yanaendelea kupitia hapa Kimanga Mwisho. Jina langu naitwa Nice Godfrey, endelea kutazama KASACO Media. Lakini imekuwa changamoto kwa wanawake kuzungumza siku ya leo. Wamezungumza sana wanaume, wanawake jamani mko wapi? Mnaniangusha bwana. Lakini hili ni jicho la mtaa, tunaendelea kuangazia mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Ukifika hapa soko kwenye mnada wa Kimanga Mwisho utapata nyanya, vitunguu, karoti, lakini nguo za ndani zipo na vitu mbalimbali unaweza ukavipatia hapa. Lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukiangalia Facebook, ukiangalia Instagram, ukiangalia X pale unatupata kwa jina la KASACO Media. Tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Nyuma ya kamera nilikuwa na Mo Mohamed, amehakikisha ninang'aa, nahakikisha naonekana muonekano mzuri zaidi. Endelea kutufuatilia KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.